Na bila shaka mtazamaji, karibu tena kwenye awamu hii ya mjadala na ambapo nitakuwa na kuelimisha mengi zaidi kuhusiana na masuala ya afya. Kwa hivyo unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X au Twitter ni @TV47KE, @TV47Digital, @PauKirobi. Na tayari wageni wameshafika hapa studioni, mada ikiwa ni kuhusiana na suluhu ya matatizo ya ubongo. Ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama John King'ori ambaye ni afisa tabibu katika hospitali ya Karen, the Karen Hospital. Na upande wa pili naye Daktari Isaac Chesoni Chetambe ambaye ni mtaalam wa mfumo wa neva au neurologist katika lugha ya King'eng'e. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Thank you so much.
Naam, nikianza nawe daktari, kuna masuala mengi ambayo hutokea katika ubongo wa binadamu na wengi wangependa kufahamu zaidi, na kuna tofauti gani? Naarifiwa, wacha nianze kwa huyu daktari hapa John, manake kidogo kuna tashwishi upande wako. Labda nisikilize kutoka kwako daktari. Sijui kama mmepokea wagonjwa ambao wameathirika na ubongo katika hospitali ya Karen.
Sana sana magonjwa ya ubongo, siku haipiti pale hospitalini bila kupata mgonjwa na shida ya ubongo. Wapo wengi wagonjwa.
Na matatizo labda ambayo wanataja hasa, watu wanakuambia nini pale katika hospitali?
Sana sana inalingana na mgonjwa, na labda sana sana mambo yenye yamekuwa yakifuatiliwa katika hospitali. Kuna magonjwa mengi yenye ya ubongo inachukua muda mfupi, inatibiwa, inapona, na kuna wale lazima wakae wakikuja hospitalini for follow up, kufuatiliwa. Unahitaji sana sana madaktari aina nyingi katika matibabu yao. So kuna kliniki za watu wana shida za ubongo na kunazo shida ambazo mtu akikuja hospitalini atatibiwa kisha arudi nyumbani.
Na kuna wale ambao wanaarifiwa kwamba warudi siku nyingine ili kumwona daktari au mtaalam specialist.
Kabisa kabisa.
Naam. Wacha nisikilize kutoka kwake Daktari Isaac. Wengi wangependa sana kufahamu kuhusiana na umuhimu wa ubongo ni upi hasa katika binadamu, na pia labda ulete tofauti to differentiate kati ya brains na nerves na akili pia.
Okay.
Akili ndio ubongo, sio?
Ndivyo.
Naam.
Yeah, okay. Jambo la kwanza ningependa kushukuru kwa kunipatia nafasi ama kutuweza kutualika hapa
Naam.
kuzungumzia masuala ya afya, especially inayokuza ubongo na mambo ya nerves. As a doctor, utaniruhusu niweze kuongea Kiswahili pamoja na Kiingereza.
Inakubalika, changanya.
As a doctor, it is really very, very important to discuss this kind of a topic because we are really facing a lot of challenges when it comes to medication or when it comes to issues of administration, especially in our facilities. The neurological challenges that zinatu affect, ama zina affect wapendwa wetu, they are so much rampant. And almost every institution now is now going through the brain issues and also neurological issues. So it's so important over the same to discuss about these topics. So the question was, niweze kuelezea tofauti ya brain and neuro issue ama mambo ya nerves.
Naam.
Hakuna tofauti kubwa sana. Katika lugha ya Kimombo we say we have the central nervous system and we have the peripheral nervous system, and all these are coordinated by the neurological aspect. Without a neuro system, then we cannot have the brain system because that is what coordinates. So hakuna tofauti kubwa sana kati ya nerves na brain.
Na brain bado ndio mind.
Although No. Brains are, when you say a brain is a mind, then you're bringing in the aspect of coordination. So,
Wakati tunaposema kwamba mtu amekuwa affected na mental challenge,
yes.
mental challenge inaathiri brain, ubongo.
Yeah, when we are talking about the mental challenges, is an aspect that touches on the central nervous system. And now it depends which part of the brain that has been affected. And with that one, now we bring in the mental aspect. So that's how the situation is. Yeah.
Na kwa hiyo umuhimu wa ubongo hasa ni upi? Ama nerves ndio ipo katika ubongo?
No, what always happens, or maybe when we talk about the brain and the neural system, categorically, brain, as I had said earlier, is a central nervous system. That means that all coordinations are nerves. Sina coordinate at the center of the central nervous system.
Naam.
Now, the way we are speaking, maybe the way we are discussing this topic, there's an aspect of the central nervous system, and also there's also a neurological aspect. That's what is making us to coordinate here. Yeah, so the central part is the brain and also being coordinated by the nervous system. Yes.
Na tunafahamu kwamba kuna wakati mwingine ambapo ubongo inaathirika, na inapoathirika inasababishwa na magonjwa kama yapi hasa?
Yes. Okay, when it comes to brain issues, inakuwa affected with so many things. Sio lazima ikuwe ni maugonjwa peke yake. Sometimes we can find somebody who got an injury. When somebody get an injury, he can easily get affected in his brain. For example, we have also the what we call the meningitis. Also can also affect our central nervous system. We have also the issues of tumor, like pituitary adenoma. Those are some of the cases that also affect our central nervous system. We have also the cerebral palsy and also autism and these other things also touches on what we call the central nervous system. So that one really affect the brain, affect the function of the brain and also the brain cells and these other things. Yes.
Lakini unapotaja cerebral palsy, hiyo ni kuzaliwa, mtu anazaliwa nayo ama ni ugonjwa ambao inampata tu mtu?
Is a condition that maybe it can erupt maybe from the wakati mtoto anapozaliwa ama ipate baada ya kusaliwa. Is a condition that mtoto anaweza saliwa nayo basing to the challenges zenye maybe mama alipata akiwa katika hali ya ujauzito or asaliwa alafu apate hizo challenges. So it's not just a situation whereby lazima mtu asaliwe nayo. No. Sometimes mtoto anaweza saliwa vizuri kidogo, after 1 month or 2 months the case develops. Yes.
Inatokea kwa sababu ya urithi, labda kuna mtu mmoja wa familia ambaye alikuwa na ugonjwa kama huo, ama inakuja na mshtuko.
When it comes to cerebral palsy, there's so many factors that contribute to what we call the cerebral palsy. One, it can be a little bit genetical, and the reason being I'm raising the issues of the genetical, maybe the host, that means the mother, maybe might be having other challenges that are related to that. And when, maybe to take you back kidogo before I come to that, there's aspect of what we call the endocrine reports, endocrine issues. So when the mother's got maybe the endocrine problem, sometimes it can really reflect to unborn baby and also becomes a challenge to that. Point number two, kuna some of the factors that can also contribute, the issues of preeclampsia, when maybe an expectant mother, maybe mjamzito na ako pressure iko juu, na these other things can also transit to the unborn baby, and so many other factors that maybe are related to that, infections and these other things, oxygen levels and everything can also contribute. And also medication, when the mom is wrongly medicated and is expecting, that can also lead to what we call the cerebral palsy issues. Yes.
Daktari John, umesikiliza vizuri Daktari Isaac akizungumzia hilo swala. Sijui mchango wako ni upi kuhusiana na kile ambacho ametaja.
Na je, kwa watoto ambao wanafika pale, sijui kama mmepata visa kama hivyo hospitalini?
Visa vya cerebral palsy, they are there though. Nowadays they are very minimal because of technology and some of the diseases daktari anaongelelea kuhusu, like hypertension in pregnancy, all the way to delivery, they have been sorted. Issues zenye zilikuwako kitambo, wakati mama anataka kujifungua, kulikuwa na ile program ilikuwa inaitwa Linda Mama. Kulikuwa na program za kusaidia mama kutoka wakati anapata mimba hadi anapojifungua. Cerebral palsy sana sana inatokea wakati wa mtoto kuzaliwa. Unaweza pata mama labda ameenda hospitali, masaa yake ya kujifungua imefika, lakini yule muda umekuwa mrefu zaidi, what we call prolonged labor. So hiyo inasababisha mtoto akiwa tumboni anashindwa kupata the oxygen to the brain. So that leads to brain injury. So wakati sasa mtoto anapata brain injury akiwa kwa tumbo, atakapozaliwa sasa utapata wakija hospitali wana notice what we call delayed milestones. Tunatarajia mtoto aongee akiwa wakati huu, lakini amechelewa sana, hawezi support shingo yake. And then we start investigating whether it's cerebral palsy or not. But some children develop infections, as Daktari said, especially infections to the brain after birth. So some children could suffer those infections and develop cerebral palsy even 2 years after birth. There are other children who will have other convulsive disorders. Unapata tu mtoto joto yake imepanda sana, anaanza kuconvulse. If they are repeated so many times, the brain could be injured, and they are usually at a risk of getting cerebral palsy. So it's a disease that has several risk factors. Na mama akiwa pale nyumbani, kitu naweza nikamwambia, wakati wako wa kujifungua, ni vizuri wakati wanaenda clinics za mimba waelimishwe, waambiwe ile wakati utakuwa unajifungua, daktari akikuja akwambie sasa wakati wako umepita sana, tunaweza taka tukufanyie upasuaji. Wakati mwingine ni vizuri kukubali. Sababu wengine wanasema, "Oh, mimi sitaki upasuaji." Unajua huwezi peleka mtu theater kama hajakubali kupasuliwa. So mwishowe akishajifungua baadaye ndo anasema heri ningeenda theater. Ingine ni watoto wakati wako nyumbani, watoto wadogo, na notice mtoto ako na infections, joto inapanda, ama wakati mwingine ana convulse. Ni vizuri kutafuta huduma za matibabu haraka iwezekanavyo so that the brain is not injured, because some of these diseases, they'll carry them for life, like cerebral palsy. You see those children who have cerebral palsy, it becomes a multidisciplinary approach, physiotherapy, a bit of drugs and all that. But we usually say that brain does not regenerate. Si kama nikijikata hapa hiki itapona. When the brain is injured, it does not regenerate. So ni vizuri wakati mama akienda hospitali, akinotice, kuna wengine mama ni amefanya kazi yake, ameenda hospitali, lakini anafika hospitali anaambiwa, "We rudi nyumbani." I usually tell my patients that always seek a second opinion. And that does not mean that you don't recognize the doctor who saw you. But if you realize that you are going to hospital, your child is not getting well, it's always good to seek a second opinion.
Daktari, nikirejea kwako, ni magonjwa yapi ambayo huathiri ubongo sana sana na inaleta madhara yapi?
We have a lot of conditions that affect the brain. We have what called autoimmune kind of disorders that affect the brain.
And these are really generated when they also still go back to the central nervous system fails to coordinate with the body just because of the immunity aspects. And this can be maybe generally genetical related kind of condition that can be affecting.
Naam.
And also we have what we call the, let me talk about tumors and these other things also affect the central nervous system. And that is the brain, mostly I'm measuring on the brain, and many other conditions that contribute to the collapse of the brain. For example, we can talk about meningitis and also the pituitary adenoma. And this is especially the pituitary adenoma mostly affect people. And when you go to this institution, most of these big institutions, maybe on the referral centers, you find these cases are there. And majorly they affect men and their function of their brain. And this condition is mostly maybe the pituitary get affected on the same, and it's out of inflammation maybe of the brain or maybe a certain part of the brain, and makes that case to be a very serious case, and makes the maybe a patient not to function well when he is having that kind of a condition. And yes.
Naam. Pia nilipokuwa naangalia kwenye mtandao kuna stroke, kuna headache and migraines, kuna back pain, and then pia inasababisha slipped disc na memory loss in the elderly.
Yeah, that is also a neurological issue. And when we are talking about the issues of the spine, when we are talking about the issue of the stroke is a condition that also affects the brain. And mostly it is maybe causing a major, maybe maybe mshipa wa damu kwenye ubongo kupasuka.
Kwenye ubongo kupasuka.
And that one is caused by maybe pressure and many other conditions. Most of the people who are hit by stroke, zaidi sana wanakuanga maybe vulnerable to pressure, and also the diabetic patients, and maybe also anxiety and depression can lead somebody to develop that kind of condition. So stroke is a condition that also is majorly affecting these elderly people. So somebody who's growing up, you must be very careful to take care of yourself, especially to check on aspect of the pressure, diabetic issues, and these other unnecessary stress and these other conditions that can make you to be vulnerable to that kind of a condition. Yes.
Na kuhusiana na hili swala la back pain,
Yes.
ubongo inamwathiri namna gani mtu kuumwa upande wa nyuma?
No, what always happens is this. When it comes to issues of the, let me now talk about the spine. The spine transmits a lot of messages to the central nervous system. And the way I had talked earlier, I had mentioned something like endocrine issues and also the issues of the nerves. So when the back has got a problem, it said the nerve sends a message to the brain. Are you getting it? So when the message now reaches to the brain, it also reflects and tells you that there's a problem on the back, and that is a reflection of pain. So when we have what we call the reflection of pain and also sending message to the maybe lower limb on the discs and these other things we call the thoracic regions, cervical region, lumbar sacral regions. As a doctor who is concerned, need to be very careful to get to know where the pain is coming from. Sometimes we can have the issues of the disc, herniated disc, bulging of the disc, and maybe malaria, the nerves, and these other things. That one can really bring a lot of radiation on the back, or maybe even affect the lower limb. For example, when it comes to the aspect of having a problem on the maybe lumbar sacral, the lumbar sacral is the lower part of the spine. You might even find a patient is not walking and having a lot of pain on the lower limb. And you can, if the investigation is not really that correct, Your energy might be focusing, or maybe the energy might be focusing on the lower limb, but the problem might be on the spine, or maybe on the lumbar sacral region, to those people who understand. So that's how the situation is. So as a neurologist, when a patient presents with such a kind of symptoms, we must be very careful and keen and do a very good and thorough examination, we call diagnosis, to get to know before we do the prognosis. Yes.
Na wagonjwa ambao naarifiwa kuna mpiga simu ambaye anatoka maeneo ya Transmara. Wacha tupokee simu yake kisha mtakuwa mnajibu swali hilo. Naam, halo TV47.
Yes, naongea na Elijah kutoka Transmara.
Naam, swali lako ni gani hapa studioni?
Nilikuwa nauliza swali.
Naam.
Nimechukua muda karibu mwezi mmoja. Sinusi chochote kwa mapua. Yaani sina hiyo nini kunusa kitu yenye imeoza au nini, niko tu.
Mapua. Unahisi namna gani mapua?
Hii smell, hakuna smell yoyote mimi nanusa.
Unahisi namna gani upande wa mapua?
Hakuna, niko sawa, lakini sinusi kitu yenye imeoza, kitu mbaya, hata nikienda choo sisikii harufu ya choo, sijui shida ni nini. Yes.
Sawa sawa, daktari, sijui kama unaweza ukamjibu yule mtazamaji.
Yeah, such kind of conditions are there, and I think my good doctor can also attest to that. The issues of smelling, tasting, the issues of touching is also an aspect to neurological issues, and also it touches on the central nervous system, and that one brings the aspect of coordinations.
Naam.
When part of the brain is failing, sometimes you might lose that smell thing, and also even taste thing, and also even the issues of sensation. So I will only advise the patient where he is, at least to seek a medical attention to the doctor, especially the specialist, at least to get advice very well. Because mostly it's a neurological issue and it's related to that. Yes.
Na labda inaweza ikaleta madhara gani iwapo atakosa kwenda hospitalini haraka iwezekanavyo?
Now, the energy to me as a neurologist, the energy is not the smell or taste. The energy is the brain. So she need to do an MRI and also do a more tests on infection and these other things. Then after getting to do that, that's when we can rule out maybe the real cause to the same. Because sometimes it can be maybe tomorrow another problem can raise issues of coordination, walking, seeing, and also hearing can also be an issue to the patient. Yes.
Daktari John, sijui mchango wako ni upi kuhusiana na kile daktari ametaja pale na ushauri wako kwa yule mtazamaji ambaye amepiga simu.
Vile daktari amesema, most of the time for us to get a diagnosis, there is an aspect of getting to know deeper on what is happening. We call it history taking. So probably he needs to go to a nearby facility where a doctor will get history and also examine. He could have a traumatic injury probably or something, could be a nerve issue, a compression somewhere. So there needs a doctor who can examine them, take a bit of more detailed history, because having have not seen the patient now, it becomes a problem to just tell them, do this, do that. So they need to go to a hospital, have a doctor examine them, get more details. Some things come with associations. Anaweza sema tu ya shida ni kutonusa ama kutopata hiyo smell, but there could be other things if underlying issues that needs to be addressed. So my advice to him, please go to the nearby hospital, be examined, see a doctor. If they recommend for a neurologist review, I know there are referral facilities which have neurologist review, and they'll be assisted. Yeah.
Na SHA sijui kama ina cover hiyo neurology.
SHA. Kwa hospitali za serikali
Anaweza akashughulikiwa.
Rais mtukufu alisema ya kwamba SHA inafanya kazi. And I want to agree with him because in government hospitals, they can pay using SHA. About private facilities, I'm not very sure, but I know government hospitals, they should be assisted through SHA.
Naam.
Yeah.
Kuna swala ambalo daktari alikuwa ametaja hapa kuhusiana na hili back pain. Sijui kama mmepokea wagonjwa ambao wanaathirika na upande wa nyuma.
Back pain, ipo.
Naam.
And the patients are very many who suffer back pain. But then it depends. As I told you earlier, when it comes to diagnosis and investigations of every pain, because almost every patient is taken to hospital because of pain. The biggest number. They'll go to hospital because of pain. I think pain is one thing that if you feel pain, you go to the hospital. If you had a condition that you're not feeling pain, most people will stay at home. But now, talking about back pain, I would say most of our decisions and management are informed by our experiences. And if you look at how doctors manage patients, mostly they are informed by their experience. There are people who will come to you, young individuals, but then asubuhi akiamka anaenda gym, they are involved in weightlifting and all that. They could come suffering from back pain. Drivers or people who do long distance driving, because of probably bad sitting postures, you get that they are bending their back or the back becomes misaligned. So those people will come telling you, "Doc, of late I can't even bend, I can't lift something because I'm feeling a lot of pain." So history becomes important and that informs the diagnosis. But then there are these elderly patients who's, I usually say, just the way in maybe 30, 40 years to come, I'll be having white hair. The same way my bones will be aging. So aging is a process that takes place throughout the body. So some bones, some back, the bones of the back, the spinal cord, you get some people now start developing, or some bone growth starts developing. And then those bones might compress on each other. And also we have some discs between the bones of the vertebra. We have some discs that work as cushions to allow the bones to move.
To move.
Sometimes you could do x-rays for patients and then notice that those bones are actually rubbing on each other. So the cushion is already worn out. There are the other patients who will come with some discs bulging from, or a bulge of the disc from the vertebra. So back pain is usually, it's a problem that is there throughout from the young people to the elderly, but the elderly are usually affected more.
Naam.
And most of these patients, in as much as they require painkillers, physiotherapy becomes very important for them, just depending on what is causing the back pain. So you might go to the hospital and then your doctor is telling you you need to do a few physiotherapy sessions. Some of them will help them to strain their backs by putting a belt. You can put a belt that will help your posture to avoid the pain. So it is usually informed by maybe the type of a job the person is doing, or maybe their age, or the environment which they are in. Arthritis of the back could also be there. There could be those patients who develop arthritis of the vertebra and all that. And sometimes the neurologist will come through for surgeries. There are some cases which will require surgery. Others, maybe depending on the age, if a 90-year-old patient comes to you and you want to do a surgery, probably the prognosis will be very poor after surgery. So some of them now we train them and minimize the pain. So it's not necessarily that every back pain will require surgery. Some of them will require just Simple physiotherapy. Others will require lifetime painkillers because of the risk of sorting the problem maybe through surgery. Yeah.
Wacha tusikilize kauli za wakazi katika maeneo ya Nyahururu. Tuungane naye mwandishi wetu Laban Muhinda. Kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa Nyahururu wanasema nini kuhusiana na mjadala huu ambao unaendelea hapa studioni?
Naam, Kirobi, shukran sana. Vilevile nikiwa tu hapa mjini Nyahururu nao baadhi ya wakazi kutoka mji huu ambao ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku leo, tusikie wao kama wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu wana hisia zipi ama wanaufahamu upi kuhusiana na afya ya ubongo. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina, tueleze wewe binafsi unaufahamu upi kuhusiana na afya ya ubongo?
Asante sana kwa majina, naitwa Peter, mimi ni mkaaji wa hapa Nyahururu. Mimi kulingana na maoni ama ujuzi wangu kuhusu ugonjwa wa ubongo, mimi naelewa ama kujua ugonjwa wa ubongo ni kama tuseme ubongo ni kama ndio injini ya mtu ya kichwa na ndio controller. Unaweza kuta mpaka mtu anaweza vuta bangi ama ajiduge shindano, aende akaanguke mahali ama agongwe mahali, ukute huyo mtu kama spinal yake imeharibika, huyo mtu hakuna kusecurity kwa damu. Unakuta huyo mtu katika ubongo wake ni kama haushiki ama hauelewi kuna kitu chenye kinakuja ndani ya mwili. So unakuta huyo mtu ni kama mwenye amegongwa na stroke. So ule mtu unaweza kuta huyo mtu hana zile hisia za mwili wake. So ule mtu ni kama amekufa nusu, anaonekana ni kama mtu haelewi maneno, hajui mbele, hajui ama nyuma. Asante.
Asante. Na mzee, ukikaribia tu hapa, unahisi kuwa Wakenya wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na afya ya ubongo?
Kwangu mimi ni mkazi wa Nyahururu na mimi naitwa Charles Wahome, na kuongea juu ya akili na ubongo, kwanza ningeuliza serikali ituletee madaktari watuambie ni tofauti gani ya ubongo na akili, kwa sababu wengine wetu hatujui na tungetaka kuelewa ubongo unakaa wapi na akili zinakaa wapi. Ile kuzuia kuharibika kwa ubongo kwanza ni vile unakula chakula. Ile chakula kwanza siku hizi ziko na chemicals. Tena ile ingine ni kuvuta kitu kama bangi. Bangi nayo ni hatari. Hii mihadarati unasikiaga sio kitu mzuri. Unaona mtu analewa anakaa kama kigege hivi, anaona barabara ni kama maji inapita. Kwa hivyo mimi kwanza ningeuliza vijana, hata hawa university ndio wanavutaga sana, wajizuie kuvuta bangi. Bangi ni si kitu mzuri. Na ningeomba tena serikali iwaelimishe watu wengi kuhusu hiyo mihadarati, kwa sababu wengine wanatoka kwa shule wanaingia kwenye maisha, wanakuta criminals, wanaonyesha vile bangi inatengeneza akili, lakini hakuna, inaharibika. Kwa hivyo kwanza kujizuia hiyo kuvuta bangi, hata sigara kuvuta sana si mzuri, inakugeuka inakuwa kama bangi. Kwa hivyo ningeuliza watu yote wajifunze kukosa kuvuta aina hizo za mihadarati, na tena kuangalia chakula hizi ile wanakula, kwa sababu chakula zingine ziko na chemicals, inatolewa kama haijatolewa chemicals. Sawa.
Na Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa asilimia kubwa ya Wakenya bado wanakosa ufahamu wa kutosha kuhusiana na afya ya ubongo. Hivyo wanahimiza washikadau katika sekta ya afya kuhakikisha kuwa wameweza kutoa hamasa ya kutosha kwa Wakenya ili wapate ufahamu kuhusu afya ya ubongo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyahururu kwa kusemezana na baadhi ya wazee ambao inaonekana muda wao, miaka yao imesonga sana.
Hebu tuvuke hadi katika maeneo ya Athi River, tuungana naye mwandishi wetu wa habari maeneo ya Taita Taveta, Julius Mariki, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi. Sijui kama kuna wazee ambao wameathirika na swala la ubongo katika maeneo hayo na kauli yao ni gani, na maswali kwa daktari hapa studioni.
Namshukrani sana Paul Kirobi kutoka studioni. Leo hii nimeweza kumtafuta Lauren Museri ili kunielezea kuhusiana na swala zima la afya ya ubongo, ikiwa yeye ni mmoja wa wataalamu wa afya ya akili. Tupate kusikia baadhi ya kauli zake.
Na navyojua ni kwamba ubongo, kwa Kiingereza brain, ni kiungo cha mwili ambacho neva zote ama nerves zote zina unganishiwa hapo na zinafanya kazi kutoka hapo. Kwa hivyo ni kiungo muhimu sana katika afya ya akili, yani mental health, na kinafaa kitunzwe ili tuweze kutunza afya yetu ya akili ama tuwe efficient katika processing ya information, processing of feelings and emotions. Sababu zote hapo ndio center yao, ndio makao makuu ya hisia na pengine hisia mbalimbali, emotions, feelings and all that. Wakenya wengi hawaelewi kuhusu afya ya ubongo kama kiungo cha mwili ambacho ni muhimu sana katika afya ya akili. Watu wengi sana huchanganyikiwa kuhusu afya ya akili, that is mental health, emotions, magonjwa ya akili na kiungo hiki muhimu. Kuna uhusiano ndio, hatuwezi kutenganisha kabisa, lakini Wakenya wengi hawajui kuangalia kiungo hiki kama kiungo kingine chochote cha mwili. Kitu ambacho huathiri ubongo kama kiungo, ya kwanza ni hata ajali, ajali za barabarani, ajali za nyumbani. Hivi unapohusika katika ajali ama hata vita, kupigana na kichwa kikigongwa sana, kinaathiri, hiyo inaathiri ubongo kama organ ama kiungo cha mwili. Halafu mara nyingine vyakula na madawa ya kulevya ambavyo tunatumia pia yanaathiri ubongo as an organ. There are chemicals ama kemikali ambazo tunatumia, vileo ambavyo tunatumia ambavyo viko na kemikali na vinaathiri ubongo kama kiungo cha mwili na inaathiri neva ambazo ziko katika ubongo. Magonjwa ambayo yanatokana na athari za ubongo ni magonjwa kama vile kukosa kumbukumbu, yani memory loss. Watu wengi sana wanasuffer from diseases ama conditions of memory loss. Mara nyingi sana huwa ni kile kiungo ubongo kimeathirika. Vile vile mara nyingine unaweza kuwa na magonjwa kama vile slow processing, yani ubongo wako unakosa ku process information ama kunakuwa na confusion, kuchanganyikiwa changanyikiwa, ni kuonyesha processing ya hiyo taarifa ama information katika ubongo kama kiungo imeathirika. Magonjwa mengine ni kama vile magonjwa yanayoathiri neva. Unaona kwamba pengine mwili unakufa ganzi ama kiungo fulani ama kiungo kingine kando na ubongo kinakufa ganzi katika mwili. Huwa mara nyingi sana ni ubongo kama kiungo ama kama body organ imeathirika. Unaweza kuona mtu anakuwa na numbness ama kufa ganzi, ama mara nyingine uncontrolled movement, kiungo fulani kama mikono inaanza kutetemeka, miguu inaanza kutetemeka, hizi exterior organs zinaanza kuwa hauwezi kucontrol ama hauwezi kuzidhibiti vizuri. Basi hiyo tunasema ni kwa sababu ubongo kama kiungo umeathirika, na hii mara nyingine inaathiri sasa afya ya akili, mental health as we know it, sababu inaingia katika feelings, emotions na other processing of the related.
Ndizo kauli zake Kirobi. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa katika kaunti ya Taita Taveta kwa kumhusisha mtaalamu pale. Wacha turejee hapa studioni daktari. Tulikuwa tunazungumzia swala la memory loss hasa kwa wale watu ambao ni wazee ama miaka imesonga, the elderly katika lugha ya King'eng'e, na dementia.
Dementia or dementia.
Oh, dementia.
Yes.
Naam. Nini ambayo husababisha mtu kupoteza mawazo? Memory loss.
Yeah, jinsi tulipokuwa tumeongelea awali kwa maradhi tofauti tofauti inaweza sababisha mtu kupoteza mawazo ama kupoteza memory na ipotee completely.
Naam.
And we have factors that contribute to that. Especially the elderly, the age also contributes so much. As the doctor has said earlier, kwa brain, the cells of the brains are not replaceable.
Ukweli.
That is the thing. So when they're getting old, they're really getting old, they mean getting old.
True.
It's not like these other cells that are replaceable. So that one can also contribute that when you're getting old, those are the things that we expect that you are likely to have the memory loss. Two, we have some diseases that contribute also to memory loss, like meningitis.
Naam. Shikilia hapo daktari kidogo. Kuna mtazamaji ambaye anapiga simu. Elvis kutoka katika kaunti ya Kisumu. Elvis, swali lako ni gani? What is your question?
Swali langu ni hivi, ni chakula gani tunaweza kula ili tu ubongo yetu ipate afya nzuri?
Naam. Naam.
Ndio nilikuwa nataka kujua ni chakula gani, ni chakula ipi tukitumia, ikiwa tulikuwa natumia kama dawa ya kulevya hivi na hivi, na ukiwacha, chakula gani unaweza kula baadaye ili ubongo yako irudi sawa sawa?
Naam, asante sana Elvis kwa swali hilo. Endelea kutazama, daktari anakujibu sasa hivi. Ameuliza swali kuhusiana na kind of food.
Okay. Maybe before I go to issues of the food, let me first of all talk about what you are discussing, memory loss.
Naam. Memory loss, yeah.
One, I had said that diseases like meningitis, glaucoma, or maybe glioblastoma can also contribute to that. Na kuna ugonjwa kama neuroblastoma can also lead to the issues of the memory loss. The tumor, the cancer of the brain can also lead to the memory loss. So there's so many factors that also contribute to the aspect of memory loss. But when it comes to elderly, like somebody who's turning 90 years, the way Dr. had said, when such a kind of a condition comes in, what we always do, we give what we call palliative care, supportive duties or maybe medication, at least to cope up with the situation. But now when it comes to the maybe the patient who is maybe young, has got what we call tumor, has got, these are neuroblastoma cases, glaucoma issues, and these are the meningitis issues. Diagnosis is very, very important to roll up the case and to approach it in medically to solve that kind of a problem before the damage is bigger. And once the brain has been damaged, sometimes it becomes a little bit hard to reverse the condition. So anything that may be aligned with the issues of the brain, as a patient first, you need to seek what we call the immediate medical attentions from the doctors to advise on what you are supposed to do. Now to go back to the person who has called on the issues of the food and these other things.
Na kabla hujaguzia swala la chakula na vitu kama hivyo, stress na depression inaweza ikasababisha memory loss.
Wow, those are one of the common things that also lead to that. Because now you are now taking the issues of dopamine, issues of adrenaline, issues of so many hormones. And we have some hormones kwa juu sana becomes very dangerous to our body. Na hormones zingine zikirudi chini tena, it becomes also another issues ya kwa mwili yetu. We have issues what called the karma hormone, the serotonin hormones. They really affect the nerves. Like now when you come to issues of the adrenaline, adrenaline we call the fastest hormone, what hormone? That really affect the neural system. So when it affects the neural system, it really triggers some chemicals in our body. And when these chemicals are being triggered, it really affects our brain, and also it hampers the judgment. That's why sometimes you can find some mtu akikasirika, it makes funny, funny decisions. So that's how the situation is. So stress really causes that. It can really, ukiwa kwa stress for so long, can find the patient is really losing it. Yes.
Zamia sasa kwa masuala ya chakula.
First of all, I need to be honest, I'm not a nutritionist, maybe on aspect of the food. But what I can say, also eating contribute much to our health.
Kweli.
If you're eating abnormally, also you expect your body to behave abnormally. But if you are so much conscious on what you put in your body, especially madawa za kulevya, the way the guy have said, maybe to answer straight to this question, the issue is the guy need to see the doctor. That is the first thing. And because it's mentioning aspect of the drugs and these other things, you need to do what we call toxicity report before maybe we have a say over his health. You need to see the doctor, get advised, then we have what we call the toxicity report, because you cannot just start eating well if really you have an addiction kind of behavior. There's a way that you need to correct that one. After correcting that one, then we can take you back to the eating program on how you are supposed to. So the best thing is to seek the medical attention, and if you're on drugs or maybe these hard drugs, toxicity reports are very, very important. Yeah, that is it.
Toxicity report ni kuangalia kiwango cha ulevi, kiwango cha pombe ambayo umekunywa.
When I talk about the toxicity report, does not just mean ulevi. For example, if somebody takes a poison, also I really have to get to know the toxicity report in the blood.
Kweli.
So if somebody smoking cannabis sativa, I also get to know ni kiwango gani cha bangi iko kwa mwili. And also after getting to know that, we have what we call the antidotes and these other things, and other things maybe counseling. Kuna wengine wanaweka in a confined place for treatment. Then from there we can have other advice on how to manage the condition. Yes.
Naam, asante sana. Mzee Babu kutoka kaunti ya Mombasa, kabla sijaelekea kwa Daktari John hapa, swali lako ni gani? Halo?
Sikupati vizuri, unakuja polepole sana.
Unanipata vizuri kutoka hapa TV47?
Nakupata.
Naam, swali lako ni gani kuhusiana na mjadala ambao unaendelea?
Swali langu, mimi ni mzee, ni mtu mzima sasa. Mimi ni mzee.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Ngoja ni siku nyingine. Swala langu ni habari ya blood pressure.
Naam, hebu rejelea tena swali hilo. Naam, ni kama amepotea kidogo. Daktari John. Sijui mchango wako ni upi kuhusiana na kile daktari amesema, alafu pia nina swali hapa, ni wakati upi mwathiriwa anafaa kutafuta matibabu wakati ambapo anahisi kuna memory loss?
Memory loss ama what daktari called dementia. In my experience, I've seen it mostly with the elderly patients. Mama analetwa nyumbani, relatives wanaletwa hospitali, relatives wanakuambia siku hizi hata hanikumbuki jina langu, hajui, ukimuuliza ako wapi hajui, anatoka nyumbani anaanza kutembea. So dementia is there, and usually it's because of brain degeneration. So ile, I don't know how to say it in Swahili, but that brain degeneration. And some patients come when the symptoms are not very worse. And there are some drugs, like Daktari said here, that we give to boost the hormones to try test what is happening. But in most cases, you'll find being sent to do an MRI of the brain or a CT scan or something to rule out maybe tumors of the brain. There are other diseases like diabetes, which can lead to dementia. And that comes to those patients who are not on follow-up for the same, those patients who don't take their medications well. And eventually you'll not know when this diabetes damages your brain.
So in most cases when we see them, in as much as we will work them up, it's a case, usually cases that are being managed by the neurologists. Because for them, they can do those extensive tests and also initiate treatment if the condition has not really worsened. When do you go to hospital? Immediately you notice there are those cognitive disorders. You go home and then your mom is holding a phone like this, but then she forgets she's holding it. You found yourself in such cases. Your mom is asking, where is my phone? Na ameishika. And then you notice there are issues, anasahau mambo, tuseme anakuuliza, wewe ni mtoto wangapi? They have lost that memory. So immediately you start noticing such behaviors. The best thing that you can do is to go to hospital immediately. The other thing is routine. You see, in Kenya, most people go to hospital because they are sick. I think for example, where I work in Karen Hospital, we usually discourage that. And now we are encouraging routine health checks. So if you have your mom at home, and this is Christmas, you could give her a gift of taking her to the hospital, have her checked, let the doctor check the heart, check the brain. They'll start a conversation with the patient, and maybe the doctor could pick a few things that you as a relative you had not picked. So we are encouraging this behavior of come to hospital at least once a year for normal health checks. Come check your blood pressure, check your sugars, check all those things, so that in case you developed diabetes and you didn't know, because diabetes is not like trauma whereby you'll be taken to hospital. So some people only know they are hypertensive when they have come to hospital for other issues, not even related to hypertension. So we are encouraging, please come to hospital at least once, not because you're sick, but for wellness check. Yeah.
Maybe to add on what Dr. said, there's this some of the things that maybe we try to ignore. For example, when a patient develops what we call tremor, you find the patient is start, just a person start shaking, or maybe anashika kikombe kidogo, unaona inaanguka inahauli. That patient also need to go and see the doctor. Point number two, also numbness, the issues of peripheral neuropathy. You find you unaanza kukanda anyhowly, maybe from the extremist, from the lower limb, miguu. Unaweza zingine unaamka asubuhi unasikia baridi miguu, ama kuna abnormal joto abnormal. Saa zingine unaona hii mkono, saa zingine we have a couple syndromes having such a kind of conditions. Usikae tu nyumbani ukisema hii itakuwa sawa, hapana. Muone daktari na utaweza kusaidika mapema. Lakini ukikaa nyumbani, basi it becomes a very big issue that ukienda kuona daktari is also very hard to handle the condition. Yes.
Na labda daktari kuuliza swali lingine, kwa wale wagonjwa ambao wameathirika na diabetes, je, madawa ya diabetes yanaweza yakihitilafiana na ubongo au nerves?
Oh, that's a very good question and a very sensitive question. And when it comes to DM, that's diabetic issues. Honesty is not something that need to be handled casually. And Doctor can agree with me, diabetic condition is the center of almost every problem in our body. So when the insulin is high, it really affects your brain. It really affects your brains, recognitions, comprehending some issues, also blood visions, and also even losing the taste and the smell, the way our friend was asked the question. So when you are taking madawa za diabetic, madawa zenyewe haziwezi cause harm to the brain. In fact, they control the insulin, so they really help you to cope up with the situation. Because there's what we call sarcoidosis, is a inflammation in the brain.
So when we are having what we call the inflammation in the brain and we are giving anti-insulin drugs, that means that we are controlling the inflammation of brain. So the dawa helps the brain, they do not cause any harm to the brain. Yes.
Swali lingine, namna ya kujikinga na madhara kwa ubongo inaweza ikawa ni gani? Nilikuwa nafanya utafiti nikaona kuna kucontrol blood pressure and sugar, kureduce alcohol and smoking, kuna wearing helmets, na pia nitauliza swali lingine kuhusiana na wearing helmets. Kuna exercise, kuna kulala vizuri na kumanage stress. Sijui kama kuna zingine.
Yeah, there's so many things that you need to check yourself to protect yourself from the brain issue. One, the doctors say, don't wait the time you're having the disease to go to the hospital. In fact, to me, I recommend not once doctor. You just have a routine checkup with your body.
Monthly, once in a month.
You can be at least thrice, no, at least once every 3 months. It can be a little bit good. And when you are going there, it's not the issues of just pressure. It's not the issues of just diabetic. It's not just the issues of what, maybe malaria, typhoid, and these other things. I always recommend what we call the comprehensive body checkup. If you're in position financially and you can afford those kind of diagnosis or checks, please just go do the fully body checkup. Endocrine system is very, very important. And in fact, that is what, when you're getting old, you need to be considering to do the endocrine aspect. It will rule out all kinds of the central nervous system, nerves, to rule out issues of the spine. Yeah, it's not really bad. So diagnosis is very, very important. Kando na hizi mambo yenye umeongezea. Avoid alcohol, avoid this one and this, too much sugars, do these other things.
Naam.
Yes.
Shikilia hapo, acha tupokee simu hii kutoka kaunti ya Mombasa. Silvanus, kama unanipata kwa njia ya simu TV47, hello.
Habari yako?
Salama kabisa, swali lako ni gani?
Nilikuwa nauliza, mtu akiwa na shida ya acid kwa tumbo inaweza kusababisha mambo ya kufitika?
Naam.
Tuseme ana shida na kufitika, hiyo acid inaweza kuchangia? Na how is it controlled? Ni vipi inaweza kukontroliwa hiyo acid?
Naam. Daktari.
Okay, when it comes to issues of the abdomen, that is issues of maybe gastritis or maybe hyper what?
Haya.
Hyperacidity.
Yes, hyperacidities. Yeah, it can also contribute aspect on the, now on a neurological way. On a neurological way, it can really contribute because it triggers a lot of things. When somebody is not comfortable and having a lot of acids, what we expect also, we expect the levels of ACTH raising, and that one also can lead to some other things that can really affect the nerves. So in short, having too much acid can also lead to other things that can trigger the aspect of central nervous system. That's a point number one. On how to control that, the diagnosis is very, very important. The patient needs to see the doctor, maybe the issues of barium meal, endoscopy, and also to try to do the tests, this is the H. pylori kind of things to rule out the case. There's a lot of confusion. Sometimes we stay with this kind of a lot of acid, assuming that this is issues of the ulcers and these other things, but we end up finding out the case was beyond the acidity and ABCD. So I will have to advise the caller that you need to seek a medical advice, then I advised very well on the same.
Kabla sijauliza swali lingine John, daktari, ningependa kugusia kwa kifupi tu kuhusiana na hili swala la stroke. Niliona kuna sudden weakness of face, arm na pia speech.
Yes.
Inaathiri vipi?
Yeah, when all that one relates to the brain, central nervous system, when the patient has what we call TIC, the brain has been affected. It depends which part of the brain has been affected. We have the temporal region, the right and left. They really determines how you are going to be. For example, when you come maybe from the left side, we have the palsy or the pulse on the left side.
It really, we as neurologists or something, we rule out maybe the side that has been affected was on the left side. And issues of the speech, that means that the coordination part of the brain, and that one touches on the frontal part of the brain. So when the speech and also moving and also wastage of muscles, muscle atrophies, can really, it depends which part of the brain that has been affected. Yes.
Daktari John, unadhani kuna uhamasishaji wa kutosha kwenye jamii kuhusiana na masuala ya ubongo na serikali inafaa kufanya namna gani?
I was looking at some data last year about, what was it the 10 most diseases that killed people most in 2024, 2023, 2024. I think they ranked HIV to be around number 9. But then cardiovascular diseases were given number 1, meaning that they killed more people than even HIV did. And I'm grateful to have this platform because this is something that really concerns me. We have done very good when it comes to publicity about HIV. And even we are giving free medications for the same, which is a very good thing. I'm not against it. But I wish the same power was and the same energy was directed to cardiovascular and neurological diseases. Because one of the major causes of neurological diseases is cardiovascular diseases. A person who is hypertensive, it's at a risk of developing a stroke. A person who is diabetes is at risk of developing neuropathy, which are all neurological diseases. I feel there is so much that needs to be done when it comes to publicity and also patients' education. If you look at what the government and the NGOs did, since I came to know about HIV, I could even before going to medical school, I knew I could go probably get some drugs that will prevent that. But then when it comes to hypertension, you'll find a patient coming to the hospital with a pressure of 200 over, let's say, 115. And when you're talking to the patient, they have zero knowledge about hypertension. Yet, the first thing that happens when you go to the hospital, they are checked their BPs and all that. So I think the way the government did with HIV by bringing in social workers, bringing in supportive care for HIV and all that, and even cutting the cost of treatment for HIV.
Yes.
Because if you look at, if a patient came to hospital and they have a stroke, the cost of managing that patient is very expensive, especially if the patient comes from a low-income source.
Very expensive.
In Kenya right now, I don't know whether I'm right on this, A hypertensive patient will die sooner than a patient with HIV. Because when it comes to HIV, these patients are given support, they are given treatments for free. If it comes to investigations, it's for free. You come to the hospital with a stroke, the first thing I want to do is a CT scan, which will cost 10,000. Not everybody has 10,000 placed somewhere in case of a stroke.
True.
We are a specialist in heart diseases and all that. You can give a patient a prescription. Let's say they have a heart failure or something, or they have a stroke or any neurological diseases. It's a prescription worth around 15,000 for a month. So annually, that patient will spend around 200,000 for treatment. So I think I would urge the government that when it comes to these other cardiovascular, neurological diseases, the way we took buses, we took cars and put speakers and went round talking about HIV, I think it's time now we take those speakers, we put them on the cars and go around talking to people about hypertension. Biggest problem with hypertension, 90% of cases, they are asymptomatic. You don't feel anything.
True.
A patient, there is a number of patients will be diagnosed with, let's say, a hypertension when they show up in the hospital with a stroke. And that means that the disease has really, really progressed. So I feel there is a lot of a very huge gap when it comes to creation of awareness. We need to create more awareness, like doctor was talking about stroke here. Very many people will come to hospital, you check their pressures, you tell them this pressure is putting you at a risk of developing a stroke. The patient will say, I'll go home, think about it. You as a doctor, you will inform them, you will talk to them, tell them that this could be a very serious condition. It could injure your heart, your blood vessels, your brain, and management could be very expensive. But some of these patients will be like, now will I take these medications for life? And I think they don't have that.
Yeah.
It has not been made easy for patients to accept. The way I'd go to hospital, get diagnosed of HIV, and I'll be quick to take medications. I'll be like, this disease, I know it's dangerous, I've been taught, so I'm starting treatment immediately. It's not the same way a hypertensive, a diabetic patient, or a patient with neurological disorders will behave. So, and I think Daktari will agree with me on that. So I think there is a very huge gap when it comes to patients' education and creation of awareness.
Naam.
Yeah.
Maybe to second to my colleague, I'm speaking as a person under the same cases.
Naam. Naam.
For example, when you come to me with a neurological case, I don't really just focus on your head.
Naam.
I will send for CT scan plus an MRI, which is very expensive. We shall be working on 35 to 40,000. Then from there, I will still continue to examine you. I will maybe nitahitaji kufanya the lumbar sacral MRI, because they're neurological related. I will also want to do the cervical or maybe thoracic. So you find maybe before the patient starts treatment, he's spending almost 100,000 before even daktari kumukuza, which is very, very expensive. I will also urge the government really to invest in health and also the professions. The doctors need to be well equipped. Sometimes you find our colleagues, they're there, they want to assist the patient, lakini the problem is the institution is not in position to allow them to handle the patient. Most of the institutions, maybe like county hospitals, maybe other dispensaries and these other institutions, you can find most, maybe if I want an MRI, I send to the private institutions. You find that the government institutions, the MRI will collapse kitambo. So you find hata kama huyu daktari anataka kusaidia mgonjwa with a low price yenye tasimamia SHA, inakuwa ni vigumu sana kwa sababu kwa hiyo institution yenyewe haina MRI ama some tests haziwezi fanywa. The private institution, I really also impress the private institution because they are really taking the center stage on maybe issues of the diagnosis, because now in this country you can find when we are talking about the CT scan and MRI and everything, when you mention a CT scan, a patient will see the private institution. He won't see the government institution, which I say also the private institutions are also coming up very well on aspect of the handling of the
Naam.
patients. We also urge these issues of SHA, the issues of the government maybe sending money to the private institutions, because also some of these patients go to the private institution using SHA to cover maybe the MRI or maybe the CT scan. Like I heard recently in one of the institution, government, the private institution is covering 9,000, and an brain MRI with the contrast is costing around 18 to 20,000. So you see, you have reduced the cost. But I will love I will love the resources, enough resources to be under the Ministry of Health, and so some of those resources to be directed to the relevant institutions to handle it.
Naam.
And the way the doctor said on aspect of the awareness, HIV, I think you remember that time, the government took the first, it was one of the first priorities to handle the situation.
Naam.
So now we are coming with issues of neurological issues, it come diabetes, and also these cardiovascular diseases. Honestly, cardiovascular diseases becoming a very big issue here. And the government need to take the first, or maybe to do it as early as today to handle the situation. La sivyo, we will find we are going to lose a lot of people just because of this kind of a condition.
Naam.
So that's what I can maybe second on what Dr. had said.
Naam.
Yes.
Asante sana kwa mchango huo. Naona muda wetu hapa kidogo umekamilika, lakini nitawalika tena studioni tuweze kujadili kwa kina zaidi kuhusiana na magonjwa haya. Asante sana Daktari Isaac Chesoni Chetambe ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa neva ama neurologist, na asante sana John King'ori ambaye ni afisa tabibu The Karen Hospital. Bila shaka mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umeweza kuelimika zaidi kuhusiana na swala la ubongo ambayo inasemekana kwamba kuna matatizo na iwapo utakosa kumwona daktari huenda ukaathirika zaidi na kusababisha magonjwa mengine. Iwapo ungependa kufuatilia mjadala huu unaweza ukaipata pale kwenye mtandao wa YouTube na utaweza kuuliza swali na bila shaka nitaweza kuunganisha na hawa madaktari ambao wako hapa. Kufikia hapo mie sina la ziada, natamatisha awamu ya kwanza kuhusiana na suluhu ya matatizo ya ubongo. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about.
Piga piga.
Sawa basi. Nasema that ongea hivi the whole time.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu nyingine ya pili na ambapo tutakuwa tunajadili afya ya kiakili msimu wa sikukuu, na wewe kama raia mwema wa taifa hili unahitaji kufanya nini hasa msimu huu wa sikukuu. Ninaye hapa ambaye ni mwanasaikolojia katika Restore and Renew Wellness Group, kikundi hicho ambaye anafahamika kama Violet Kiaria. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Asante sana Paul.
Naam, uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Naam, bila shaka msimu huu wa Krismasi kuna maswala kadha wa kadha ambayo ningependa uweze tu kuwaeleza watazamaji wetu. Kuna hili swala la loneliness na pia isolation. Kuna watu ambao wanajihisi kwamba ni vyema kujitenga.
Kweli.
Naam, na kuna watu wengi msimu wa Krismasi wanahisi kwamba wako mpweke. Especially those ambao labda wamefiwa, labda wamepoteza mtu katika familia yao, na kuna wale ambao labda wameathirika, na kuna wale ambao labda wanaishi mtu anakaa peke yake, singles, wengine wako mbali na nyumbani.
Naam, naam, naam.
Sijui loneliness kama inaweza ika-exist kwa yule mtu ambaye ako na watu wengine lakini anajihisi mpweke.
Ukweli, ukweli. Ukweli.
Naam.
Msimu wa Krismasi uko na matarajio mengi sana, haswa celebrations. Sawa sawa.
Naam.
Kuna ile pia gifting one another, unapokea ama unapewa. Sawa sawa.
Naam.
Lakini pia iko na majonzi yake, magumu, kumbukumbu sana sana ya haswa wale tuliowapoteza. Na ikikuja kwa loneliness sana sana ni ule upweke unaokuja na msimu. Sawa sawa. Na what happens is, niruhusu nitumie lugha ya Kimombo hapa. Human beings are wired for connection. Okay? And when that togetherness is unmet, what happens is that bit of abandonment is felt by the brain. Okay? Abandonment na rejection. Sawa sawa. So when abandonment and rejection kicks in, what happens to us? Anxiety shoots. Okay? Anxiety inapanda ama ile feeling of isolation. Okay?
Isolation.
Na sana sana, how does it show up? Okay? Inajitokeza sana sana, let's say tuko pamoja, tumeenda Krismasi, tuko pamoja kama familia, lakini unapata kuna mwenzangu anajitenga, anakaa kando. Tuko kwenye group, we are having a discussion, but unaona mwenzako ako pale pale hivyo amekaa kando peke yake. Sawa sawa. Na saa zingine labda anaweza kuja a join the group, okay? But if they join the group, unapata you scroll kwenye simu sana, okay? Anajihisi ni kama mbe hana ile sense of belonging. Ile mada ambayo tuwazungumzia sielewi sana, sasa nitakuja kwenye simu ni scroll, sawa sawa. Ama pia anaweza join the group, lakini kuna ile kucheka kiinje, lakini kindani siko sawa. Sawa sawa. Hivyo ndivyo inaweza show up, you're experiencing a sense of loneliness na ile isolation. Basi, how do we cope when you notice this? Okay. When you notice you're experiencing a sense of loneliness and isolation, usually unakaa hata na mtu mmoja, usikae peke yako sana sana, okay? Unakaa na mtu mmoja, alright? Alafu una avoid ile comparison traps. Eh? We are comparing ourselves sana sana, haswa tukiwa kwa jumuiya kama familia, okay? We are comparing ourselves to the level where I cannot progress in life because I want a car like my cousins, okay? I want a dress like My aunties, okay? So those comparison traps, they're the ones that hold us back, okay? And when you notice that, you say boundaries. Sawa sawa. Uko na ile right ya to own up your own journey, okay? Hivyo you journey your own life. Everyone is doing life for the first time, right?
True.
Right? Yes. So you exactly.
Na maisha ina rehearsal.
Na maisha ina rehearsal. Sawa sawa. So we are all doing life for the first time. Grief and loss, and especially during Christmas, tunakumbuka sana tuliowapoteza katika maisha msimu wa Krismasi. Kivipi? Katika Krismasi, labda tumeketi hivi, there's that empty chair, okay? Meza iliyo wazi, okay? Hivyo tunakumbuka yule aliyekuwa akikaa pale, na inaleta majonzi katika familia. Sawa sawa. Ama saa zingine sauti, jinsi alivyokuwa ananiita, eh? Jinsi alivyokuwa nakula ama anachukua kikombe cha glasi anakunywa maji, tunakumbuka hayo yote msimu wa Krismasi, okay? Na how to cope with this, and even when people come to me for therapy, is not about forgetting, okay? It's to come to a state of peace and acceptance so that you can be able to maneuver through life, okay? What we do as a family, we can have kumbukumbu, okay? Za kukumbushana yule mtu, sawa sawa.
Ah.
Kumbukumbu ni very necessary. Na wengine nawaambianga we can have rituals. I see some people lighting candles. That is very ritualistic. Wengine kupanda mmea ama mti.
Ama mti.
Very important. Na wengine pia unaweza visit mahali pale kumbukumbu ilikuwa, na pia ujiruhusu kuwa na zile hisia, lia kama ni kulia. Okay? Your feelings are valid.
Ah.
Yes.
Na hapo kwa gifting ambayo ulikuwa umetaja, sababu mtu amepatiwa gift tofauti, huyu amepatiwa tofauti, mtu anawezaje akakuwa part of this season hata kabla hajapewa ile gift?
Nakuelewa, Paul. Na celebrations are heavy on each and every person, okay? Na especially when it comes to financial expenditures. Sawa sawa. Sijasema lazima tugiftiane, eh? Kwa uwezo wako unaweza mpa mtu kitu as a form of celebration, ama pia maneno, words are really important. Kuna zile words ambazo tunaziita affirmative words, yani yale maneno yanatupa nguvu, sawa sawa.
Ah.
So gifting is very important during Christmas. We've been working a lot hard this year, okay? So we only get a little time pale na familia. So it's very important to give to one another. Na saa zingine aswa we are receiving family members, tunapokea marafiki na pia labda just general guest at home. Unajipata sana sana unatumia pesa kuhost hawa watu. Okay? So inakupa ile mental stress, na hiyo mental stress sana sana inakuwa ina activate what we call a fight or flight response. Okay? Unapata hapo hiyo ikiwa activated, anxiety inakuwa uptick. Okay?
Ah.
Anxiety inapanda juu. Sasa wewe mwenyewe utafurahia, lakini wale wenye unawapendeza hao wako sawa sawa sawa. Hivyo ni vizuri na ama ni vyema tujijali. Sawa sawa, katika huu msimu wa Krismasi, hisia zetu, check in. Wengine wanaonanga a therapist, okay? Check in with your therapist as well to confirm if you're okay. Sometimes I tell people gauge your mental health through sleep, appetite na hata energy levels. Yes.
Na tunapokuja katika pressure na expectations, kuna watu ambao wako na unrealistic expectations kuhusu maswala ya happiness, family harmony, gift giving hapo tulikuwa tumezungumzia, na pia hii inaongeza mawazo ama stress na kuleta wasiwasi.
Right.
Sijui ungeshauri namna gani?
Kwa kweli, pressure and expectations huleta hisia ama mawazo kama depression, okay? Na kuna jambo ambalo tunaliita kwa lugha ya Kimombo cognitive dissonance, okay? Hii ni ile hali ya mimi kutaka kuonekana kambe niko sawa, ilhali I'm battling a lot from inside, okay? I'm masking, okay? I'm masking my difficulties, my challenges. That is cognitive dissonance. Na sana sana, there are very many people who have become experts in masking, okay, their issues.
Lakini kwa ground vitu ni different.
Kwa ground vitu ni different. And I'm not saying depression has a face. No, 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 no. Depression doesn't have a face. Okay? Neither does suicidal thoughts have a face. Hakuna ile naweza angalia mtu hivi nimwambie huyu ako depressed. La hasha. Sawa sawa. Lakini when it comes to pressure and expectations, and especially during this season of Christmas, kuna yale maswali kama yanaweza tutrigger kama je, umeoa ama umeolewa? Sawa sawa. Tukiwa pale kama family, je, umeolewa ama umeoa? Alafu kuna yale kama bado uko katika ile kazi ile ile, Mambo kama hayo. Alafu pia kuna ile kama let's say umepiga hatua gani huu mwaka?
Kwa maisha.
Huu mwaka. Hilo swali linaweza kupa pressure sana. Ama vipi Paul? What do you think?
Bila shaka.
Mtu akikuuliza saa hizi, umepiga hatua gani huu mwaka? Tumekafunga sasa. What do you think? Okay, itapandisha ile pressure, si ndio?
Inaleta pressure.
These questions are some of them that causes a lot of pressure during this period. Now sometimes it's hard to avoid them when you're at a family gathering, okay? So what we do, maisha si mkimbizano, sawa sawa. Everyone is, venye tulisema tu, everyone is doing life for the first time. Na sasa ujibu kwa according to your boundaries, okay? According to your level as well. Usijibu kuonekana uko pale juu, okay? Usiweke mahitaji yako ama let's say your value is too high and then you're told to meet a certain expectation and then you are unable to meet it. Okay, let's say I say I earn a salary of 20,000. So I'm expected to chip in when it comes to things value of 10,000 or 5,000. Na ilhali labda my salary is just 10,000. You can imagine. Hapo nitakuwa nimejikoroga kidogo, okay? So pressures are expected, especially during msimu wa Krismasi na ile kuangalia back into our goals and plans we had for January. You can imagine looking back, have I achieved those things that I had already set? So it becomes a bit so difficult for us to cope with it. Lakini nataka kuambia hivi, pressure should reduce because everyone has a right to do life, okay, on their own, okay? Na ukikopi style yangu Paul, you might not be able to do it as I am doing it, okay?
True.
Ama vipi?
Bila shaka. Na hili swala la maswali ambayo labda watu wanakuuliza, kuepuka ama kujibu, mtu anafaa kujibu namna gani ili simpatie pressure?
Ili simpe pressure. First of all, I would tell mwenye anauliza hilo swali, okay? Let's be mindful and sensitive during huu msimu wa Krismasi, okay? Let's not go approaching people with sensitive topics such as pregnancy or marriage. You may think you know, but labda hujui the full story pertaining to that person's life, okay? So yule muulizaji, yule tunamuita vipi kwa Kiswahili, yule mwenye anauliza hilo swali, ndio sasa anafaa angazie, be mindful and sensitive because people are going through a lot, especially this year. We've been through a lot as Kenyans. So tukue na ile, hata ukiuliza swali, kwa swali unajua hili halitamkwaza kihisia, okay, na litamkwaza kiakili. Si swali utaniuliza after this 1 hour later I'm still thinking about it, ama swali litanifanya pia nilie. Tukue na saa zingine tukue tu good listeners. Labda nimekuja kwako na kuambia jambo fulani, labda sitaki ushauri wako, sawa sawa, na I'm looking for that place where I can feel heard and seen. Yes.
Na mambo ya social media, kwa sababu hii pressure pia inatoka kwenye social media.
Social media comparisons wakati mwingi huwa ina amplify feelings na kuonyesha kutokuwa ama kutokuwa na enough, inadequacy.
Right.
Je, wewe kuhusu mambo ya social media ungeshauri mtu namna gani hasa msimu huu?
Mtandao ni mzuri, okay, na pia iko na changamoto zake.
Naam.
Katika msimu wa Krismasi, expectations are togetherness, tukae kwa umoja, sawa sawa. Hivyo si wakati wa kukaa kwenye simu tuna scroll ama kazi. You see, most of us are even getting a break from work to go rest.
Naam.
Okay? Msimu wa Krismasi ni ule wakati tunafaa kuwa pamoja, ha? We catch up with one another. Wengine hatujaonana tangu Januari. How are you doing life? How are you feeling? Okay? Social media imeaffect sana the quality of life. Okay? When it comes to even just socializing the way we are together like this, most of the time you say, have you checked on your friend? But most of the time is virtually. Physically, have you visited them to see how they are doing? Not really. Na unapata saa zingine mtu anakuambia nimekuwa na huyu mtu leo na alikuwa na furaha tele, okay? Alafu kesho yake tulisikia huyu mtu amecommit suicide.
Ah.
What happened? And they were very happy yesterday, okay? So, na nilikwambia depression haina sura, si ndio? So what happens is we check on each other, okay? Na si ile unachukua simu, hello, how are you Paul, uko salama? Haya, sawa. Hapana, kuna ile unaweza nipigia simu na kuna ile how are you ya it's been a while Paul, tujaonana siku nyingi, nimeona nikupigia simu leo. Okay, tell me maybe how have you been, kazi iko vipi? Unasikia hiyo how are you venye imekuja a bit different.
Yeah.
Imekuja a bit different, si ile ya how are you? Okay, this is what I want. Then you share your own problems. You dampen your own problems to this person without actually checking on how they're doing.
True.
So texting and phone calls are really important. That's why I'm saying social media is also good, because we'll be able to check on our friends who are far away from us, okay? Na advice watu tunaweza enda nyumbani. Pia Nairobi hii kwanza iko na pressure sana, okay? Iko na pressure, chukua muda, ondoka.
Eh, ondoka utembee nyumbani.
Ondokea kidogo, enda pale nyumbani, toa viatu, kanyanga hiyo nyasi.
Eh.
Nilipenda Trufena sana, hug a tree, okay?
Eh.
Those are the things that make us to reconnect back with nature, okay?
True.
When you're too much on this technology, we lose it as human beings. Human beings are social beings. We connect a lot, emotional beings, okay? Hii mambo ya kiteknolojia, okay? Our bodies are still adapting to it, but naturally, we are supposed to be social. Sawa sawa, we belong to the land.
True, true.
Sawa? Yes.
Kumaanisha content ambayo inatupwa pale, inarushwa kwenye social media, people should avoid it.
Okay, there's some good content. Mimi niko social media, okay?
Eh. Eh.
There's some good content, but pia I saw a thing that Australia did with children. I don't know if it's 18 or 16 below the age. They're not supposed to be in the social media. Social media can be good. It's a very good, especially marketing tool for businesses, and also like some people even earn from it, okay? However, when that exposure is a bit too much, okay, it leads to even addiction. You can meet someone is on TikTok live in the middle of the night. There's no rest, okay? Our bodies need to recharge. Yes, we can use our phones, but constructively, but mwili unahitaji ile kupumzika. You see, like the way you charge your phone when it's at 15%, you need to recharge your body as well. Sawa sawa. And how do you recharge? Through rest. Unaachana na ratiba mingi. Ratiba mingi katika msimu wa Krismasi, reduce a lot of routines, okay? Try flowing like water. Ikiwekwa kwa basin inachukua ile shape ya basin, ikiwekwa kwenye glass inachukua ile shape ya glass, unaelewa?
True.
Try flowing. Social media is good and bad at the same time, okay? But for children sana sana, I would advise us to be more present during huu msimu wa Krismasi with our parents, okay, with our grandparents, with even our friends, okay? Through that talking, we can gain a lot compared to always being on our phones. Yes, because it has a lot of Western influence, right?
True, true.
Yes.
Na kuhusu mambo ya Sasa hivi ni wakati wa sikukuu, kuna watu ambao wanakunywa pombe, wanapiga bangi, sherehe na pia huenda labda ikasababisha mtu akakuwa unproductive.
Substances. Vileo katika msimu wa Krismasi.
Vileo
Kweli, kweli, and most of the people say, I take a drink or I use this substance for enjoyment.
na burudani.
Paul, is it really enjoyment or sometimes is more often emotional numbness? We are numbing that emotion most of the time. So even if I come to you and you tell me, okay, I'm using this drink just for enjoyment, it's not always the case, okay?
Yeah.
Most of the substances people are having is to numb pain, okay? Now you can tell this kwa sababu how it shows up, too excessive drinking, too much drinking. You can have a glass, yes, but sasa unapata mtu amelewa kupitisha ile kiwango, okay?
Naam.
Unapata mtu pia amekula kupitisha ile kiwango, okay? Na sasa
But kuna watu ambao ni foodie. Is it foodie or foodie? Foodie.
They are foodie.
In nature, yes.
They are foodie in nature. Kula ni vizuri, okay? And especially when it's around the winter ama msimu wa baridi, kuna ile homoni inaitangwa melatonin, okay? Inatuambianga time to sleep, okay? Sasa saa hizi inakuwa activated mapema before usiku, okay? So what happens, pia ile appetite yako, some people can either overeat, okay? Or some people can tend to eat lesser than usual, okay? So your fluctuation of eating, sometimes it's also a sign of depression, okay? I'll tell you, allow me to touch on this, how you can tell actually depression is coming up, okay? Usually you look at, and I touched on appetite. If you seem to be eating more than usual, okay? If you seem to be eating lesser than usual, okay? That is a sign maybe it's kicking in. Sawa sawa. Then they sleep. You're not resting as you used to, okay? I used to get 6 hours of sleep, but right now I'm sleeping for only 3 hours. While we having disrupted sleep, okay? So that sleeping part. Then also, thoughts of death, okay? Thoughts of death, kumfuata yule mwenye alishaaga, na pia suicidal thoughts. When they start kicking in, that's when you start to notice you're not okay. And most of the time, we gauge this to be within a time frame of 2 weeks, the past 2 weeks. Yes.
Swala la financial stress ambayo inasumbua watu wengi sana hasa msimu huu. Mtu anahitaji kusafiri, anahitaji kula, anahitaji kwenda katika sehemu za burudani. Hii ni swala ambayo pia inaweza ikapandisha hiyo pressure na kukosa anxiety.
Yes.
Mtu anafaa kuweka boundaries kivipi?
Wow.
Na how enough is enough?
How enough is enough? Okay. Money, as I said before, activates the fight or flight, okay, hormone. Na most of the time hapo sasa anxiety pia ina kick in. Sawa sawa. Realities ni madeni yapo, the debts, okay?
Yeah.
Madeni na labda you're expected to chip in for a family this something when it comes to maybe celebrations, okay? You're expected to do some shopping, okay? So money is very vital when it comes to also the brain. Sawa sawa. What happens during this period ni unafaa you spend kwa kiwango chako, okay? Don't go too much, okay? Overstretching yourself, okay? Panga yanayotarajiwa, okay? Hapana, panga yanayo unayoyaweza, sawa sawa, si yanayotarajiwa, okay? Panga unayoweza wewe mwenyewe unajua mfuko wako, okay? But labda tumeenda pale mashambani tuko na suti and tie, wanatuona, nipe 100,000, okay? Wewe mwenyewe unajua siko hapo, lakini utajifinya umpe ndio uonekane yenyewe unapeana usaidizi. So you're overstretching yourself, which is something you should look out for. Then also financial part of stress ni pale mali you're hosting your guests, okay? Kuna ile that need to go Go overboard in trying to impress, because they will speak about that event afterwards. So you try to overstretch yourself, unaingia kwa madeni so that you can impress those people at the moment. Okay, it's not bad, okay? But now what is it causing you? Sawa sawa. Hivyo tukuwa waangalifu when we are spending during this Christmas, tuna spend within our limits, okay? Isifike Januari ambapo tutajipata kambe we are struggling even with school fees na even mahitaji kidogo kidogo ya chakula. So we also set aside kidogo for basic needs, right? Yes.
Labda swali la mwisho kuhusu mambo ya family dynamics and conflict ambayo labda hutokea, utapata labda mzee haelewani na kijana ama haelewani na msichana kwa sababu tofauti tofauti tofauti.
Right.
Hiyo boundaries mtu anaweza akaweka namna gani, na umuhimu wa kuweka boundaries and self care na kujiondoa katika wakati huo inaweza ikawa ni hivi vipi
Okay. Mizozano katika familia.
katika familia?
Okay. So most of the time when we gather, family dynamics huwa ina activate back your old attachments with people, okay? Old attachments na pia unresolved conflicts with people, okay? So sana sana ni tutakumbuka, tulizozana jana, tulizozana mwaka jana, Paul, kuhusu shamba. Sawa sawa. Tulizozana kuhusu mama kuchukua pande yako sana compared to me, okay? So what happens most of the time ni kuna maswali yale ya zamani huchipuka tukiwa kama familia, okay?
Naam.
Wanakuuliza labda you expected, let's say, to come back with a kid, eh? For us ladies, you're already 35, headed to 40, hatujaona a granddaughter or a grandson. So yale maswali pia yanaweza tatiza sana familia and could be very sensitive, okay? Na those heightening of the unresolved conflict, unafaa kujiandaa kisaikolojia unapoenda nyumbani, okay? Pia wale wakongwe tusiwa, there's that thing called emotional unburdening or dampening, okay? Umebeba stress zako kutoka mahali umetoka, umepelekea wazazi pale nyumbani, alafu tumewacha na pressure.
Naam.
Hapana. So family dynamics is very sensitive. Kitu ya kwanza ni tujiandae kisaikolojia, okay?
Naam.
After umejiandaa kisaikolojia, take a break. Maybe we are like five of us and you feel a certain topic has become too sensitive for you. You can step out, okay? Respectfully, okay?
Sure.
You can step out, take a break, a breather, walk around or drive around, then come back after 15 minutes. Trust me, Paul, you won't react the same way you would have reacted if you continued staying in that same position.
Naam.
So stepping out of that environment when it feels a bit too overwhelming for you, okay? So tunajiandaa kisaikolojia, we take a break na tunakubali kuwa una ule uwezo wa kubadilisha mtu pia.
Naam. Ni ngumu.
What I usually tell people, most of them that come in for therapy, therapy is about you, not the other person. Okay, tumekwazika huko na kule, okay, but as a therapist, I won't go to either that company or those people to tell them, please treat Paul in a proper way, okay?
Sure.
It's about you. And then these people will melt down to you, okay?
Labda kumalizia tu Violet, wale ambao wanakutazama sasa hivi na wangependa labda kupata ushauri moja mbili tatu, wanakupata wapi hasa kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, asante.
Naam.
Mi nafanya kazi kwenye organization ya Restore and Renew Wellness Group. It's along Ngong Road, just right opposite Coptic, okay? I'm on that floor. Na sana sana we do both virtual and physical sessions. Sifanyi kazi peke yangu, we are a group of psychologists. Sawa sawa. So hata ukikuja pale, I say I'm booked, kuna mwenzangu ambaye ataweza kukuhudumia and we take in new patients, okay? We also do admissions at our facility. Labda sijui naweza share nambari yetu.
Naam.
Nambari yetu labda you can book us for a session at +254 726 144 949, +254 726 144 949.
Naam, asante sana kwa kufika kwenye studio za TV47.
Asante. Asante Paul, nashukuru.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo amekuwa ni Violet Kiari ambaye ni mwanasaikolojia Restore and Renew Wellness Group, na bila shaka amekuelezea kwa kina zaidi ni hatua zipi ambazo unafaa kuchukua hasa msimu huu wa Krismasi iwapo unahisi pressure au stress iko juu zaidi. Imekatika dakika 54 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Saa 7 atakuwa na kujuza mengi, kwa hivyo usiende mbali. Na asante sana Violet kufika studioni.
Asante Paul.
Naam, tupatane mwendo wa saa 7.